Huyo ile mbele yangu ni MZEE Muchacho. MZEE Muchacho, nimeona CAF wametoa orodha ya timu vilabu 10 bora Afrika ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka barani Afrika. Kwenye vilabu hivyo 10, mzee wangu, Tanzania tuna vilabu viwili. Yupo mnyama Simba, klabu yako ya moyoni, lakini pia wapo watani zako wa jadi, klabu ya Yanga. Lakini kwenye bara zima la Afrika, mzee wangu, ni nchi mbili tu ndo zimetoa vilabu zaidi ya kimoja. Sisi Tanzania tuna vilabu viwili na nchi ya Misri wana vilabu viwili. Misri kuna National Al, bingwa wa mwaka jana mashindano ya Afrika, lakini pia iko Zamalek. Nchi zingine zilizobakia zote zimetoa klabu moja moja. Nataka uniambie, wewe una umri mrefu, umeangalia, umeona vitu vingi vya Simba na Yanga. Tumefika kwenye ubora wa kuchaguliwa barani Afrika. Unafikiri hii ina maana gani? Hii inatoa taswira gani?
Hii ina maana, umeona bwana, kwamba sasa hivi Tanzania kutokana na mpira wetu unaonekana dunia nzima. Umeona bwana, nini unaonekana nini dunia nzima. Umeona bwana, sasa leo kwamba tushachaguliwa sisi katika Afrika vilabu viwili, Simba na Yanga. Hujui kama hii ni sifa Tanzania?
Tanzania hii.
Hii ni sifa kubwa ya Tanzania. Umeona bwana, hakuna vilabu vingine kama alivyoniambia mimi ni Misri, Al Ahly pamoja na Zamaleki.
Zamalek.
Bila tuweza kutoa vilabu viwili. Umeona bwana, na tena Morocco wako juu kimpira.
Hata Morocco hajatoa timu mbili. Tunisia hajatoa timu mbili.
Wako juu kimpira.
Afrika Kusini hajatoa timu mbili.
Wako juu kimpira vile.
Kongo hajatoa timu mbili.
Wako juu kwenye mpira. Umeona leo huoni kama ni sifa kubwa sana kwa Tanzania. Sasa leo sisi tuanze kuleta sifa mbaya katika mpira wetu wa Tanzania. Umeona bwana? Unajua tunaharibu wakati ninakwambia mpira unaonekana dunia nzima.
Tunaharibu.
Umeona bwana? Sasa leo tusionekane tena baadaye tukaja kuonekana mpira wetu uko chini tukarudi chini kama zamani. Unajua zamani katika reki India walikuwa juu, walikuwa juu yetu.
Zamani eh?
Zamani.
Kabisa inawezekana.
India walikuwa juu yetu.
Okay.
Umeona bwana? Lakini sasa hivi sisi Tanzania tuko juu, nafikiri tuko juu ya India.
Tuko juu.
Umeona bwana? Sasa leo tusiharibu sifa zetu. Umeona bwana?
Tusiharibu.
Tusiharibu sifa zetu
Kumbe hadi CAF wanatambua ubora wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga.
sana, na wanaiziona jinsi vile vilabu vinavyofanya vizuri. Umeona? Mwaka 93 Simba alikuja pale finali. Umeona bwana? Na finali ilichezwa hapa hapa. Wakati wa marehemu Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa rais wetu wa Tanzania.
Stella Abidjan walikuja hapa.
Stella Abidjan, mimi kwenda mpaka Ivory Coast. Tukatoka draw, tukaja hapa. Ile mechi sitaisahau maisha yangu. Ile mechi sitaisahau maisha yangu.
Kwa nini? Kwa nini hutaisahau mzee wangu?
Kikombe kimeondoka hapa hapa nyumbani. Umeona bwana?
Sio kawaida hii.
Sio kawaida, serikali nzima ilikuwa pale uwanjani. Umeona bwana? Mimi kidedea wamenisusia mwa magoma matarumbeta, mimi kabakia nikusanye vile vitu. Makanga yote yametupwa pale uwanjani. Mechi ile nimelia mimi. Sitaweza kuisahau kabisa maisha yangu. Kikombe kinaondoka
Na mlikuwa mnaamini ni kombe la baki lile.
kabisa. Mwana bwana. Bolisozo kule kucheza, mimi nakwambia nimekwenda mpaka Ivory Coast. Wakati huo Azim Dewji ndio mfadhili wetu wa Simba. Mwana, siku tatu tumekaa Ivory Coast na ndege. Mwana bwana. Kuja hapa, mwana bwana. Bolizozo yule akucheza kule akaja hapa akatungua bao mbili sambali. Umeona bwana. Watu 28 wamekuja, sio watu 30. Wasichana Abidjan pamoja na wachezaji na mashabiki wao wameondoka na kikombe. Inauma yume.
Inauma sana, ndio maana uisahau hiyo.
Sitaisahau. Umeona kama juu mwaka jana mtani naye vile vile kapoteza hapa, umeona bwana, kenda kule, umeona bwana, kapata goli moja, wale wameshinda hapa mao mbili hapa, wanachukua kombe.
Vile vile. Kapata goli moja, anachukua kombe.
Unafikiri haitawauma ile?
Ila hawezi kusahau.
Hao wamepata medali, wao sio wamepata medali, na sisi Simba si tulipata medali, lakini nauma hiyo hiyo.
Ndio. CD hawatasahau.
Mimi nasema bora utolewe saa nyingine kwa robo finali au nusu finali kuliko finali. Finali ndio nauma vibaya sana. Kikombe nakiona pale juu ya meza. Brother, mpira huu umeona bwana, ndio maana unasikia saa nyingine juzi mwanachama wetu mmoja. Simesikia bwana?
Buza amefariki.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Huu mpira bwana, watu wengi umeona, mimi mwingine mara nyingine mimi mwenyewe umeona pressure zinanipanda sasa hivi.
Unashindwa kuangalia mechi.
Nakwambia umeona kabisa umeona, lakini sema kwa sababu mimi mwana sports umeona, nishazoea umeona, ndio mwanzo kinifunga juzi, kanifunga mtani, nimempongeza.
Unashindwa kutembea. Unashindwa kutoka nyumbani. Tumbo unauma. Ushazoea. Mzoefu. Ilikuwaje nyumbani? Safi sana.
Umeona, haujaniona mimi kama nimezungumza na Maulidi ya Kitenge.
Nimekuona. Umezungumza kitenge vizuri tu.
Umeona, Waswahili wanasema usikubali kushindwa, sio mshindani.
Simba
Lakini hao vizazi vyetu sasa hivi hawawezi, hawajui utani kitu gani.
hawawezi. Hawajui utani
Umeona bwana, Simba na Yanga bwana, umeona miaka yote, umeona bwana, kufa ni ndugu, kufa kuzikana.
wana ni ndugu.
Umeona bwana, ikitokea maziko ya upande wa Simba, Yanga wanakuja. Ikitokea maziko upande wa Yanga, watu wa Simba tunakwenda. Umeona bwana,
Tena uliniambia kulikuwa kunapigwa disco, kulikuwa kunapigwa muziki pale Jangwani zamani hizo zetu zamani, watu wanakwenda kucheza muziki.
kwambia umeona wa mpira dakika 90 tu. Umeona, lakini sasa hivi vyombo vya habari hivi viko vingi. Umeona, na watu wengi wanazungumza wanavyotaka. Wakati team manager alikuwa kakangu Muchacho, umeona bwana, kuna mechi inachezwa Simba na Yanga Ijumaa zamani kwa magazeti TBC. Umeona bwana, anaulizwa kwenye redio ya michezo ya saa 2 kasorobo pale, katika mpira wa kesho kati ya wewe ni Simba na Yanga, akatamka kauli ya kusema ni vita. Umeona ile kauli aliyotamka ni vita, kafungiwa miezi 6 bungeni. Umeona
Unatumiaje neno kali namna hii?
kwa nini watumia neno kali kama hilo? Umeona bwana, Simba kafungiwa miezi 6.
Simba na Yanga sio vita.
Ile gazeti nalitafuta siku zote ndani, sijaliona. Maana mimi zamani magazeti hayo nakatakata mipira naiweka.
Ulikuwa
Na mavitabu zaidi ya 10. Nataka siku moja kuwa nalo ile gazeti, katolewa picha yake Muchacho, umeona bwana, na amefungiwa miezi 6.
nini?
Lakini sasa hivi kwa kutumia, sasa hivi mtu anaongea anavyotaka
Kila mtu anaongea tu sasa hivi. Anatumia lugha ya kutisha, lugha mbaya.
kabisa, umeona bwana.
Mamlaka zimenyamaza. Zamani ilikuwa hakuna hiyo.
Zamani mwanangu, sinema hizi zinapitishwa na sensa, wanakuja kuzikagua kwanza, kama kuna sehemu chafu chafu zinakatwa.
Sio kama sasa hivi.
Sio kama mziki vile vile, mziki huu.
Sehemu ya matusi
Uma mziki ulikuwa nyimbo haitolewi mpaka isikilizwe na BASATA. Umeona, hii nyimbo inafaa kutolewa au haifai kutolewa?
haifai.
Lakini sasa hivi dunia imebadilika.
Dunia imekaa, dunia iko ovyo ovyo.
Umeona bwana? Umeona bwana? Zamani sisi hatutumii simu za hivi za mikononi.
Simu ziliza kuipa
Zamani tunatumia simu za kukoroga mwanangu, wewe hujazaliwa.
hapa
Simu na korogo namna hii, ngata ngata ngata, alafu naika hapa. Halo.
ndio nafikiria.
Umeona bwana? Sasa hivi uko mtu uko Amerika unamuona kwenye simu, unazungumza naye kwenye video unamuona. Umeona?
Bwana mimi napenda kuzungumza na mzee. Mzee ana uwezo kujenga kwenye picha ya jumla kwamba wao walikuwa wanafanya nini kwenye ujana wao na sisi leo tunafanya nini. Hapa leo amegusia di maadili kwamba kuna namna ambavyo maadili ya Simba na Yanga mashabiki wa kisasa au mashabiki hao wa kizazi hiki wanayapotosha wakati mwingine. Wanaonyesha taswira mbaya ya Simba na Yanga wakati mwingine kuliko taswira nzuri. Yeye amezungumza mfano hai kabisa, kaka yake mzee Muchacho aliwahi kujikuta kwenye hatia ngumu baada ya kuambia bwana neno lilotumia la Simba na Yanga ni vita, likamsababisha hadi bungeni akapewa simamisho la miezi 6. Mzee wangu, nataka turudi hapa kwenye boli. Ni kwamba Simba na Yanga zinawania klabu bora barani Afrika. Umeniambia namna ambavyo ni heshima kwa taifa letu Tanzania. Lakini kwenye tuzo za golikipa bora wa mwaka, Djigui Diarra kutoka Yanga yupo anawania magolikipa 10 barani Afrika. Diarra amekuwepo kwenye nafasi. Unaweza kusema nini kwa nafasi ya Diarra kama mchezaji ambaye anacheza kwenye klabu ya Tanzania, anatoka kwenye ligi ya Tanzania kuwania tuzo kubwa kama hiyo ya golikipa bora barani Afrika kwa mwaka?
Diarra sio golikipa mbaya. Umeona bwana? Diarra golikipa ni mzuri. Umeona bwana? Na kama atapata katika hizo tunzo atapata, sio mbaya. Tunarudi pale pale. Anachezea klabu gani?
Anachezea klabu ya Yanga kutoka Tanzania, ya nchi ya Tanzania.
Mwana Simba. Sasa leo utasemaje kwamba umeona bwana? Mimi napendekeza kwamba kuchaguliwa achaguliwe.
Umeona sana tena. Umeona?
Na anastahili ukimwangalia alivyocheza msimu uliopita mashindano ya Afrika.
Anafaa, anaweza akachaguliwa. Umeona, lakini sasa katika kura huwezi kujua itamwangukia nani.
Kabisa.
Umeona bwana? Na katika tunapokwenda Yanga anakwenda kwenye klabu bingwa Afrika na sisi tunakwenda kwenye shirikisho. Umeona bwana? Kuna upinzani wa kushindana kwamba fulani asende, fulani ende, kuchekana, lakini mimi kimoyo wangu nasema nazitakia kila la kheri mwa timu zetu zote mbili, Simba na Yanga. Tufanye vizuri, tuvuke katika hii robo fainali, tuingie nusu fainali, tuingie mpaka kwenye fainali. Umeona?
Kombe
Na kombe kama kuwezekana kuja lije.
la klabu bingwa barani Afrika liletwa na Yanga na shirikisho liletwa na Simba.
Umeona bwana? Kwamba ni sifa mwana. Kwanza tutakwenda Ikulu pale, umeona, kumpelekea mama, kumkabidhi bwana, ulikuwa unatoa zile fungu la pesa, umeona.
Makombe yako haya. Fungu la pesa.
Sasa mama, leo zawadi yako tumekuletea kikombe hiki hapa, si Simba si Yanga, umeona bwana. Lakini tuyawache haya. Lakini leo mitaani utakuta watu wanasema hivi. Sasa mimi sio tabia yangu hiyo.